Al-i'tidharu inda al-khata, kutoa udhuru wakati wa kukosea. Haya ni katika mambo ambayo yanatakiwa yawe ni tabia ya wanandoa, wawe ni watu ambao wamejipamba na hii tabia. Mtu akikosea anaomba msamaha, anatoa udhuru. Idha akhta'ta ayuha zawj, ukikosea ewe mme, fa'tadhir, toa udhuru. Wa idha akhta'ati ayatuha zawja, ukikosea ewe mwanamke, fa'tadhiri, toa udhuru. Wantabiha wahdhara min almukabara allati tuhattimu alhayata alzawjiyya tahtiman kabira. Na tahadharini na mukabara, tahadharini na mukabara. Mukabara ni nini? Mukabara ni mtu kuonyesha kiburi, hataki kuomba msamaha, hataki kutoa udhuru wakati imebainika, imegundulika kwamba yeye ndo amekosea. Kuna baadhi ya wanawake wako hivyo, ana mukabara, yani hawezi kuomba msamaha wala hawezi kutoa udhuru. Na kuna baadhi ya wanaume ne wako hivyo, ana tabia ya mukabara, hawezi kuomba udhuru kama amekosea, ameteleza, hawezi. Anaona ya kwamba huo ni udhalili, hawezi kujidhalilisha kwa mwanamke, anaona ni udhalili, kwa hiyo hawezi kuomba msamaha. Hii ni tabia ambayo ni mbaya, ni tabia ambayo wanandoa wanatakiwa kujiepusha nayo, kwa sababu hii tabia inabomoa maisha ya ndoa tahtiman kabira, ubomoaji ambao ni mkubwa, kama ambavyo anasema muallifu alkitab hafidhahu Allahu ta'ala. Sheikh anasema, angalia haya maneno ambayo nayasoma sasa hivi, na angalia ndoa yako, maisha yako ya ndoa, angalia. Anasema kam humu alladhina tabdur minhum zalla, ni wangapi wale ambao inadhihiri kwa wao makosa au taksirun au mapungufu, maa azwajihim, pamoja na waume zao, au zaujatihim, au wake zao, fala yusari'una fil i'tidhari ilayhim, hawafanyi haraka kuomba udhuru, hawafanyi haraka kutoa udhuru. Ni wangapi? Ni wengi. Utakuta mtu anateleza, anamkosea mke wake, au anakuwa na mapungufu fulani kwa mke wake, pamoja na hivyo hafanyi haraka kutoa udhuru. Utamkuta mwanamke vile vile ameteleza, amekuwa na mapungufu kwa mume wake, pamoja na hivyo hafanyi haraka kutoa udhuru. Anasema ni wangapi ambao inatokea kwa wao zalla, kuteleza au mapungufu na waume zao au na wake zao, fala yusari'una fil i'tidhari ilayhim, hawafanyi haraka katika kuomba udhuru kwao. Wa tatyibi khawatirihim, hawafanyi haraka katika kuziweka vizuri hisia zao. Utakuta mwanamke anafahamu kwamba hili jambo linamkwaza sana mume wangu, linamuudhi sana mume wangu, lakini pamoja na hivyo hafanyi haraka kuomba msamaha. Utakuta mwanaume naye anafahamu kwamba hili jambo ambalo nimelifanya hili linamuumiza sana mke wangu, linamuweka katika kipindi kigumu. Pamoja na hivyo, kwa sababu ana mukabara, ana kiburi, hawezi kuomba msamaha, hawezi kutoa udhuru, hawezi kumweka mwenzake katika hali nzuri, anamwacha katika kipindi kigumu.